Mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani. Angalia hili neno, hebu angalia, inua kichwa chako nitazame. Ameanza na neno humwinua. Waliosoma Kiswahili wanajua kwamba hii ni kauli endelevu, ni neno endelevu, sio alimuinua, sio atamuinua. Tunaenda sawa? Humuinua maana yake kila siku, ili mradi tu huyu maskini amejua na yuko tayari kuinuliwa, Mungu anamuinua saa hiyo. Ili mradi akili yake iko tayari, yuko tayari, Mungu anamuinua saa hiyo. Sasa angalia, kwa nini mimi na wewe tuendelee kuchukia? Kwa nini hili tendo la imani tunalokwenda kulifanya leo, kwa nini ulifanye kwa imani? Kwa nini ulifanye kwa imani? Kwa nini uwe na imani kwamba leo ndio siku yangu, siondoke hapa bila hiki, leo ni siku yangu? Kwa nini uondoke hivyo? Ni kwa sababu hivi ndivyo Wayahudi wanavyoishi na ndivyo wanavyofanya, na mimi na wewe ndivyo tunavyotakiwa kufanya. Sasa angalia, hapa kuna maneno mawili. Ingawa kwenye Biblia yetu ya Kiswahili yametumika kwa mabadilishano, kwa kubadilisha la chini juu, la juu chini. Kama tulivyolisoma, anasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Tunaenda sawa sawa? Humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Hawa ni watu wawili tofauti. Mnyonge, alafu wa pili ni nani? Maskini. Hawa watu wawili wana locations zao, wana maeneo yao wanapokuwa. Huyu mnyonge yeye anainuliwa kutoka wapi? Kutoka wapi? Kutoka mavumbini, eneo la ukiwa, eneo la unyonge. Tunaenda sawa? Na huyu maskini anainuliwa kutoka wapi? Jalalani. Tofauti zake ni nini? Angalia. Kwenye Kiebrania, ukisoma Biblia ya Kiebrania, neno jalala linasomeka ashpot, ashpos, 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 ashpos lina maana hii ifuatayo. Jalala. Sisi kwetu jalala ni jalala. Wewe unafahamu eneo la takataka, si ndio? Sasa kwa Wayahudi neno jalala ashpos lina maana hii ifuatayo. Lina maana ya kifusi cha majivu. Kwa hiyo mtu anapokuwa kwenye umaskini, maana yake anakuwa ni kama kwenye ulimwengu wa roho wanavyomtazama, ni kama mtu aliyefunikwa na kifusi cha majivu. Ndio maana mtu yoyote anayeendeshwa na hili dude linaloitwa liumaskini hana tumaini kwenye maisha yake. Hakuna tumaini kwenye kazi anazozifanya, hakuna tumaini kwenye uwekezaji anaoufanya, hakuna tumaini kwa watu wanaowategemea, haupo. Ndio maana lazima afight kutoka hapo, afight kutoka hapo, na ni tendo la imani. Haleluya! Hauoni kwa macho, lakini ni tendo la imani. Lakini pia anasema ashpot maana yake ni refusal au refusal heap, ni kifusi cha kukataliwa. Yani anakuwa amekandamizwa na maroho ya kukataliwa, amefunikwa na maroho ya kukataliwa. Kwa hiyo hili dude la umaskini, moja ya kitu kitakachokifanya kingine ni kumfanya mtu aishi maisha ya kukataliwa. Na ndio maana wengi hawaelewi kwa nini wanasumbuliwa na roho za kukataliwa. Hawajui kwa nini. Kwa nini anateswa na roho ya kukataliwa. Kwa hiyo ndio maana wengi huwa tunaombaga, nakemea roho ya kukataliwa, nakemea roho ya kukataliwa, lakini bado changamoto iko pale pale. Sio kwamba Mungu hajasikia maombi uliyoomba. Sio kwamba maombi yako hayana nguvu. Lakini ni kwa sababu unakuwa umekandamizwa na kifusi cha maroho, mapepo ambayo yanamfanya huyu mtu akataliwe. Unaweza ukawa una marafiki, lakini kila unapotaka kufanya kitu chako, kitu chako kinakataliwa. Wewe wanaweza wakakukubali, Lakini kitu chako kinakataliwa, bidhaa yako inakataliwa. Ndio kile kitu ambacho huwa tunasema kwamba mtu anafungua biashara, biashara yake haiendi. Kwa nini haiendi? Imekataliwa. Na sio mpango wa Mungu iwe hivyo. Sio mpango wa Mungu iwe hivyo. Sio mpango wa Mungu iwe hivyo. Na wala sio mpango wa Mungu kwamba kila siku lazima uiombee biashara yako. Sio mpango wa Mungu. Nilikueleza, najua wako wasioamini kitu cha namna hiyo, lakini ukiamua kuishi hivyo sawa, kuishi hivyo sawa. Sikiliza, lazima kuna wakati kuna vitu tunavyovifanya kwenye maisha yetu, unaanzisha jambo alafu unalitabiria, unasema limeanza, litaendelea, halitakufa, litaendelea kuinuka. Na ndivyo inavyotakiwa iwe. Sio kwa sababu umekaa kwenye maombi liendelee, liendelee, liendelee. Wakati mwingine tunapokaa kwenye maombi ya namna hiyo ni kwa sababu ya woga na hofu tulizo nazo. Unajua wewe sio mtu wa kawaida. Tunaenda sawa? Shetani ana kawaida ya kutengeneza scenario ukiwa kwenye hili dudu. Ana kawaida ya kutengeneza matukio fulani. Hayo matukio ambayo yatakufanya uone kama vile Mungu hajafanya chochote kwenye maisha yako. Ndio maana Mkristo hata ukimwombea leo bado anaamini anataka maombi tena. Niamini mimi ninachokwambia, niko madhabahuni miaka hii yote Mungu Mkristo changamoto yake ni hii, hata ukimwombea hapa bado anaamini kwamba anahitaji maombi zaidi. Ndio maana wengine tunaweza tukafanya hili tukio hapa na wakamuona Mungu kabisa, lakini unakutana naye pale nje anasema, mtumishi, asante kwa maombi, ila endelea kufanyeje? Kwa nini? Kwa sababu anaona hayatoshi. Na kwa nini anaona hayatoshi? Amedanganywa, ameaminishwa hivyo kwamba ulichofanya hakitoshi, wewe unahitaji maombi mengi, wewe ni sugu, tatizo lako wewe ni sugu, linahitaji maombi mengi. Huyu ni shetani, ni mwongo. Iko neema, hata kama maombi yako hayatoshi, iko neema ambayo ina uwezo wa kukuinua wewe kutoka jalalani, mahali ambapo hakuna mtu yote anaweza kukutoa, mahali ambapo wewe mwenyewe kabisa umethibitisha na kuona kwamba hapa mimi siwezi, lakini iko neema, unashangaa unainuka. Yaani wewe mwenyewe unashangaa, nimeinukaje inuka.